Unaweza tumia njia badala kujua vile unaweza kupata hiyo side hustle. Kama mama unaweza kuangalia kuna njia traditional ways zile wazazi wetu labda walikuwa wakitumia ukaweza kupata. Kama sasa huyo msichana alikuwa hapa ameweza kuweza kutuonyesha, aliweza kufunzwa na mamake vile ulisema kidogo kushona, na akaweza kupata, ako na degree lakini akaona degree sasa, wacha kwanza niweke degree kando kwa sababu napenda kushona, wacha kwanza nishone, wacha ni crochet. Sasa hiyo ndio inaweza sahihi kumweza kumsimamia kimaisha. Angeweza kukaa pale na kujaribu kugojea kutafuta kazi ya ofisi kwa sababu ako na degree. Unaona maisha ingekuwa mahali sasa iko. Ametuambia ameweza kuajiri watu, anaweza kujikimu, sijasikia akicomplain kwanza kuna shida kwamba kuna shida yote ya fedha. Sasa kama mimi vile nimekuambia, unafika wakati unaona kuna mtu anafaa kupikiwa chapati, jiweke kwenye hiyo nini kabisa, jaribu kupush, na si kila kitu unafanya saa hiyo inaweza kukupatia matunda saa hiyo, ukaweze kuwa hata biashara unaweza weka uweze kulipa hata rent for like miezi kama 6, biashara bado haipik, uweze kung'ang'ana, lakini unaweza vumilia, ukifika mwezi wa 8 ikaweza kupata breakthrough. Kila kitu ni kuvumilia na kuweza kung'ang'ana. Pia mama wale maybe mtu kazi iliisha, naweza kumshauri jaribu kitu ingine, sio lazima uandikwe ndio uweze kuweza kusurvive na uweze kupata daily bread. Unaweza kujaribu kufanya jambo lingine ukaweze kupata
Mapato yako kila mwezi.
mapato ya kila.